Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.
It is about the third week I'm preaching this message to you.
Ni kwa habari ya wiki ya tatu sasa ninahubiri ujumbe huu kwako.
I remember that this is the year of prophetic fulfillment.
Na kumbuka ya kwamba huu ni mwaka wa utimilifu wa kinabii.
How does God talk to us?
Namna gani Mungu anasema nasi?
God talk to us through mentors.
Mungu husema nasi kupitia wakufunzi.
Even now, God is talking to you
Hata sasa Mungu anasema nawe kupitia mchungaji wako.
through your pastor. Can talk to you through your pastor.
Anaweza akasema nawe kupitia mchungaji wako.
Can talk to you through teachers.
Anaweza kusema nawe kupitia walimu.
Can talk to you through evangelists.
Anaweza akasema nawe kupitia wainjilisti.
Can talk to you through a mentor.
Anaweza kusema nawe kupitia mkufunzi.
How to get the church of God.
Tuko pamoja kanisa la Mungu.
When the inspired mentor is before you,
Wakati mkufunzi aliyevuviwa amesimama mbele yako,
is bringing to you a message, you'll glean something from the message.
analeta kwako ujumbe, utavuna kitu fulani kutoka kwenye ujumbe.
You'll hear what God is talking to you.
Utasikia kile ambacho Mungu anasema nawe.
I tell you today, God is doing something today.
Ninakwambia leo, Mungu anafanya jambo leo.
In these last days, God is still talking.
Katika siku hizi za mwisho, Mungu bado ananena.
Most of the time, I get the message from God
Mara nyingi huwa anapata ujumbe kutoka kwa Mungu
when somebody is preaching on the stage.
wakati mtu akiwa anahubiri madhabahuni.
My Heavenly Father is so faithful.
Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu sana.
He reveals to me what to preach to his people.
Anafunua kwake kile ambacho atahubiri kwa watu wake.
When I hear somebody preaching, I note a point,
Anapomsikia mtu anahubiri, anasikia, anapata dondoo, anakwenda kwenye maktaba yake, anafanya utafiti,
I go to my library, I make a research, I bring together the information concerning the subject of hate.
anakusanya pamoja taarifa juu ya somo alilolisikia.
It cannot be the title of that message somebody has preached,
Inaweza sio somo la yule mtu alivyohubiri,
but the content of that message
lakini vilivyomo ndani ya ule ujumbe vinaweza vikavuviwa ndani yake na vikamfanya awe na ujumbe mwingine.
can inspire me and make me have the other message. Even this message I received when somebody was preaching here.
Hata ujumbe huu alipokea wakati mtu mwingine anahubiri.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
When you are tuned to somebody who is inspired,
Unapokuwa umejiweka na sawasawa na mtu ambaye au umejiunganisha na mtu ambaye
you are attentive to somebody who is preaching,
upo makini kumsikiliza mtu anayehubiri, unamsikia Mungu anahubiri,
you'll hear God talking. You will hear God talking in the name of Jesus.
unamsikia Mungu anasema.
Even today you hear God is talking to you.
Hata leo unamsikia Mungu anasema.
Hallelujah!
Hallelujah.
Maybe God is warning you something.
Yamkini Mungu anakuonya jambo.
Maybe God is correcting you something.
Yamkini Mungu anakurekebisha jambo.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
He is doing something in the house of the Lord.
Anafanya jambo katika nyumba ya Bwana.
Glory be to the Heavenly Father.
Utukufu kwa Baba yetu wa mbinguni.
Glory be to the Heavenly Father.
Utukufu kwa Baba yetu wa mbinguni.
I see the expression of the joy.
Ninaona mlipuko wa furaha.
I see the expression of the miracle.
Ninaona mlipuko wa miujiza.
I see the expression of the blessing in the midst of the congregation.
Ninaona mlipuko wa baraka katikati ya kusanyiko,
Because you'll hear when God is talking.
kwa sababu utasikia wakati Mungu anaposema.
Hallelujah.
Haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.